Na maji ya moto ndiyo maji yanayotibu mwili wa mwanadamu ambao umepatwa na madhara ya shetani. Rudi katika kisa cha Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, alipougua miaka 18 miezi 6 wiki 3 na siku 3.
Ndio. Ndio.
Mungu siku alipotaka kumpa matibabu Nabii Ayubu, Mwenyezi Mungu alimwambia tikisa mguu wako wa kulia utakuteremshia chemchemu ya maji ya baridi, mguu wako wa kushoto itakutolea chemchemu ya maji ya moto. Ya baridi akaambiwa anywe yale ya mguu wa kulia, ya moto akaambiwa aoge ambaye alikuwa mguu wa kushoto. Ndio pale pale makovu na vidonda vyote alivyougua Ayubu vikapona pale pale, akawa mzima kuanzia wakati.
Ikaisha. Assalamu alaikum warahmatullahi, mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Natumaini mzima wa afya. Karibu. Mimi ni Barkisi. Leo nimekuandalia mambo machache lakini ya muhimu sana ambayo natamani mimi na wewe tuyafahamu. Niko na Alhaji Dr. Sulle. Atatuelezea mambo mengi sana kuhusiana na dua. Kama tunavyojua, dua ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini je, unajua kuna aina mbalimbali za dua na faida ya hizo dua? Au unaomba tu dua? Sasa leo nataka tujifunze pamoja. Alhaji, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Familia wa Islaah Islamic Foundation. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha jioni ya leo, na kama ambavyo mmetangulia kusikia kutoka kwa mwendeshaji wa kipindi chetu kwamba leo tunakwenda kuzungumzia umuhimu wa dua. Dua ni jambo kubwa sana, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema dua ndiyo ubongo wa ibada.
Ndio.
Yani dua ndiyo ubongo. Yani kama kwenye kiungo cha mwanadamu, kwenye mwili wa mwanadamu kuna moyo, kuna maini, kuna ubongo, kuna pancreas, kuna wengu, kuna bandama hivyo.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ndiyo ubongo wa ibada.
Ndio.
Kwa ibada yoyote ile ubongo wake ni dua. Manake dua inahitajika katika maisha ya mwanadamu muda wote.
Ndio.
Na kama ambavyo ubongo thamani yake ilivyo kubwa, mwanadamu anaendelea kuutumia ubongo akiwa amelala, akiwa yuko hai, labda akiwa amekufa tu ndo ubongo haufanyi kazi.
Ndio.
Lakini ubongo hata ukiwa usingizini ubongo unafanya kazi, kwa sababu kuna watu wanaota ndoto.
Ndio.
Unaota ndoto ukiwa umelala, umepoteza fahamu.
Ndio.
Lakini baada ya kuota ndoto ile, ili uikumbuke, lazima ubongo uhifadhi ile kumbukumbu ya ulichokiota, ndio utakuja kukumbuka kwamba mimi niliota kitu fulani.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia dua katika mafundisho ya dini, dua ni ubongo katika ibada.
Ndio.
Ni dua, ni ibada ambayo kila kiumbe anatakiwa kuifanya.
Sawa. Sasa Alhaji, kuna dua mbalimbali sana.
Naam. Ndio.
Lakini leo natamani tuzungumzie dua ya Fathul Jasad. Hii ni dua ya aina gani?
Dua ya Fathul Jasadi ni dua ya kufungua mwili.
Ndio.
Katika maisha ya wanadamu wanakutana na changamoto nyingi sana ambazo zinapelekea kuharibika kwa mambo yao.
Ndio.
Na hii yote inatokana na miili yao kuwa michafu, kuwa imeguswa na nuksi ama mikosi au vifungo au mabalaa, hasadi, majini wachafu ama uchawi.
Ndio.
Yako mambo mengi ambayo kwa kawaida yanaweza kufanya mwili wa mwanadamu uchafuke spiritually, sio physically.
Ndio.
Physically unaweza kuonekana msafi, mtanashati, umevaa suruali, umevaa gauni, umeivi. Physically hapana, unachafuka spiritually. Yani unakuwa mchafu spiritually, jambo ambalo linakupelekea sasa wewe kuanza kupoteza thamani yako kwa watu, kwa sababu unapokuwa mchafu spiritually, kwanza watu wanakudharau.
Ndio. Ndio.
Unapokuwa mchafu spiritually, watu hawakuheshimu.
Ni kweli.
Unapokuwa mchafu spiritually, mipango yako ya kuendesha maisha Haifanikiwi. Unapokuwa mchafu spiritually, kila ambacho unakifanya katika maisha yako kinakuwa ndani ya vifungo, kinakuwa ndani ya vifungo, kinakuwa ndani ya hema, makamba, mauzio unaokuzunguka ambao unakupelekea wewe kuishi katika mazingira ya kuwa kama mtu aliyewekwa ndani ya chumba chenye giza, au mtu aliyewekwa jela, au mtu aliyewekwa mahala ambako watu wengine hawawezi kupafikia kwa urahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo basi utajikuta kwenye mwili wako, ukifanya biashara haziendi, ukifanya kazi, kazi inakuwa haina maslahi, ama ukianza kazi tu kazi unaweza ukafukuzwa, au ukilima kilimo hakifanikiwi, au ukifuga mifugo inakufa, au ukijaribu ukitaka kupata mtoto mimba hazingii, mtoto akipatikana watoto wanakufa madogo, au unakuwa na tatizo la mimba kuharibika, au unakuwa na tatizo la ukopesheki, yani mtu hata ukiomba mkopo mtu hakupi, ukimkopesha mtu cha kwako hakurudishi.
Ndiyo.
Yani ukishiriki kwenye jambo la manufaa la watu, hilo jambo linakwenda linaharibika. Ukipanga mipango ya mafanikio na watu haifikii malengo. Ikitokea una ndugu ana uwezo, labda anafanya biashara ama yuko serikalini au yuko mahali fulani, na ana uwezo wa kukuita akakutafutia kazi, akakupa kazi au akakusaidia kitu chochote, lakini kwa kile kiza ulicho nacho, ile darkness iliyokuzunguka inawafanya hata wale wanaotamani kukusaidia wanabaki kuwa watu wa kukuahidi. Sikia mjomba, usijali bana, nitakutafutia kazi kwa vitu ulivyo navyo utafanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani huwezi kufanikiwa kwa gharama yoyote kwa sababu unakuwa umezungukwa na kiza. Sasa hiki kiza hiki ili kitolewe kinahitaji aina maalum za dua, na watafiti wa elimu ya tiba na mafundisho ya tiba wanatufundisha kwamba dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili, ndiyo dua pekee iliyobeba vionjo vya vimbatio vinavyotosheleza kukidhi haja ya kufungua mwili wa mwanadamu kutokana na aina yoyote ile ya vifungo vilivyomzunguka, iwe amefungwa kichawi au amefungwa na majini au amefungwa na hasadi au amefungwa na laana ya wazazi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa maana hiyo, hii dua ya Fathul Jasad ni ile dua ambayo inamsafisha mwanadamu kwa ndani, ili sasa physically aweze kuonekana wa thamani na aweze kuishi maisha yake na kuyafurahia kama vile ambavyo yamepangwa na Mwenyezi Mungu.
Yes, dua hii ya Fathul Jasadi ndiyo dua ambayo sisi wataalamu wa tiba hasa Islah Islamic Foundation chini ya kituo chetu cha tiba cha Islah Islamic Dua Center tumekuwa tukihakikisha kila mgonjwa anayekuja kwetu analalamikia maradhi, analalamikia biashara, analalamikia kazi, analalamikia chochote kile katika maisha yake ambacho amekileta kwetu, labda anataka mtoto, anataka mume, anataka mke, anataka hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi tunachoanza nacho ni dua ya Fathul Jasadi. Kwa nini tunaanza na dua ya Fathul Jasadi? Kwa sababu kusafisha mwili kiroho, kusafisha mwili spiritually, kufungua mwili spiritually inatusaidia kumpa, yani kumwanzishia hatua halisi ya matibabu na kumsaidia anapotumia dawa kwenda kufanikiwa kile anachotaka.
Ndiyo.
Na ndio maana tunakwenda kufanya dua ya Fathul Jasadi, na ni dua muhimu sana, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tunakwenda kuifanya katika mwezi wa pili, tarehe 9 mwezi wa pili hadi tarehe 14 mwezi wa pili, panapo majaliwa, hapa jijini Dar es Salaam. Dua hii inakwenda kufanywa miongoni mwa dua kubwa sana ambazo kila Mtanzania aliye ndani ya nchi na nje ya nchi na kila mwanadamu aliye ndani ya nchi na nje ya nchi anaweza kufaidika na dua hii popote alipo, akifuata utaratibu tutakaouelekeza.
Ndiyo. Mtazamaji, tumejua ni nini maana ya dua Fathul Jasad. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini sasa nimeweza kuijua. Dokta, naomba unieleze mimi pamoja na mtazamaji, Faida kuu ya kufanya hii dua kwenye maisha ya mwanadamu.
Naam.
Tano tu kama inawezekana.
Ziko nyingi, nitazieleza kadiri zitakavyowafikishwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Dua ya Fathul Jasadi, kitu cha kwanza kabisa anachofaidika nacho mwanadamu ni ile hali ya kuondolewa katika mwili uliozungukwa na kiza cha kishirikina au kiza cha nguvu za giza kinachopelekea kuharibika mambo yake. Hiyo faida ya kwanza, kila mwenye Fathul Jasadi anaposhiriki dua ya Fathul Jasadi anafanikiwa.
Ndio.
Lakini cha pili, dua ya Fathul Jasadi inafungua milango ya tiba. Yaani mtu anapofanyiwa Fathul Jasadi, dua ya Fathul Jasadi, anakuwa automatically amefungua milango ya tiba, ameruhusu nguvu ya dawa katika mwili wake kwenda kufanya kazi itakayompelekea kuondoa changamoto yoyote iliyomzunguka, hata kama ililogwa katika kina cha kiza usiku na ikafukiwa chini ya maji katika tope huko, ikatumbukizwa ikawekwa na jiwe, hiyo nuksi iliyowekwa hapo, dua ya Fathul Jasadi itacheza nayo na itaifungua.
Ndio.
Kwa hiyo dua ya Fathul Jasadi inampa nafasi msomewaji wa dua hii apate fursa ya kufungua milango ya matibabu katika mwili wake, hata kama milango hiyo ya matibabu ilifungwa, kwa sababu wako watu leo wamefungwa milango yao ya matibabu. Mtu anaumwa, anahitaji matibabu, anahitaji pesa kidogo tu, labda shilingi 200,000 tu, angepata matibabu akapona.
Ndio.
Lakini kwa sababu mlango wa matibabu umefungwa, anagiza katika mlango wa matibabu, anaweza kujikuta mgonjwa, badala ya kupewa pesa na familia 200,000 300,000 ya kwenda kumtibu, kila mtu atasema mimi sina, mimi sina, mimi sina.
Ndio.
Mwisho wa siku mgonjwa yule yule walioshindwa kumchangia 200,000 300,000 za matibabu anakufa, anafariki dunia, anapoteza uhai wake.
Ndio.
Sasa akishapoteza uhai, kile kiza kilichokuwa kimezunguka ule mwili wake wa kiroho na yale umbo lake la kiroho, kwa kuwa ukishaondoka kabaki sasa kama alivyo, ile nuksi na mikosi inaondoka baada tu ya mtu kufa. Ndo hapo sasa wale wale ambao walishindwa kumsaidia mgonjwa wakati anahitaji 300,000 za matibabu, sasa wanakwenda kuchanga milioni 4 za kusafirisha maiti, wanakwenda kuchangia milioni 2 za kununua sanduku la gharama, wanakwenda kuchangia chakula cha kulisha, wanakwenda kuchangia magari, alafu mwisho wa siku wanakuja na bajeti ya maziko ya milioni 5, na walishindwa tu kumsaidia 300,000 ili wamponeshe.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kile kiza kilimzunguka huyu, ilikuwa hawezi kutoka, na lau angejua wakamsaidia kipindi hiki kikafunguliwa hiki kiza, basi asingeingia huku. Na sio maiti tu, kuna mwingine ana matatizo yanamkabili, ana madeni yamemzunguka, ana matatizo yamemzunguka, anahitaji ndugu zake wamsaidie tu 200,000 ya kutengeneza mazingira kumaliza kesi au kumalizana na wale wanaomdai, kesi ishe na kila kitu kiende sawa. Lakini wallahi kwa namna anavyofikia mahala amefungwa, kile kiza kilivyomzunguka, watu hawamsaidii 200,000. Akikaa jela wanatafuta pesa kwenda kumuonga hakimu milioni 4 ili atolewe.
Dokta, mimi nina swali.
Naam.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo yako, mtu anaweza akapata pia pesa ya matibabu, lakini hayo matibabu yasimsaidie. Kwa maana kuna watu wanasema nimetumia sana dawa nyingi lakini hazijanisaidia. Je, na wao wanaingia kwenye hili kundi kwamba wamefungwa?
Ndio, na ndiyo maana unapotaka kumtibu kwanza mgonjwa kwa namna yoyote, au mtu amekuletea shida yake, labda kwambia mi biashara zangu haziendi, labda mi nikiomba kazi sipati, mi kila ninachofanya sifanikiwi, au na maradhi hayapoi, kila ninapojaribu tiba hayapoi. Kitu cha kwanza unatakiwa uangalie password iliyoshikilia kiza kinachomzunguka. Vipi unaweza kuifungua, kumuondoa kwanza kwenye chumba cha kiza, kumuondoa kwanza kwenye dimbwi la matope, kisha ndio umpige maji kumsafisha.
Ndio.
Baada ya hapo ndio mtafutie nguo nzuri ya kumvisha watu wamthamini. Kwa hiyo wako watu kweli wanatumia dawa, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa mashehe, wanakwenda kwa kanisani, wanakwenda maeneo mbalimbali kutaka tiba, na wanatibiwa, wanasomewa, wanafanyiwa mambo Mbalimbali, lakini hizo kesi zinazowapeleka maeneo hayo hazijapata solution.
Ndio.
Kama ni maradhi hayajapona, kama ni biashara bado yale yale, kama ni kazi bado anahangaika, kama kila kitu bado kiko vile vile, na akipata nafuu ya muda mfupi, baada ya muda tatizo linarudi tena. Ukimtazama mtu huyu, kiwiliwili chake bado kinakiza. Anahitaji dua ya Fathul Jasadi kwanza kabla ya kwenda kwenye matibabu, kwa sababu Fathul Jasadi ndio ufunguo wa kumtoa mtu katika kiza kinachozuia matibabu ya aina yoyote ambayo yeye anahitaji kuyapata, na ndiyo sababu kubwa watu wengi hawafanikiwi katika matibabu kwa sababu ya kiza hiki.
Ndio. Ndio. Mtazamaji, unaweza ukawa na kila kitu kwenye maisha yako lakini ukakiimplement au kutaka kukifanyia kazi kwenye uhalisia na kisifanikiwe. Tatizo ni kwamba vifungo vyako vimefungwa, na hii dua ni muhimu sana kwako ili ukifanya vitu kwenye uhalisia wa kawaida viweze kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukawa na mtaji lakini kila biashara unayoifanya inakufa. Unaweza ukawa na pesa ya kuweza kukutibu, lakini kama vifungo ndani kwako kiroho havijafunguka, hizo pesa utazitumia bure. Kwa maana hiyo, hii dua ni ya muhimu sana kwa kila mtu ili uweze kuishi maisha yako vizuri na uweze kufanikiwa. Sasa Alhaji, wakati nasoma kuhusu hii dua, wakati najiandaa kuja kukuuliza maswali, hii dua inaambatana na dawa inaitwa Maumushamas.
Naam. Naam.
Hii dawa ni dawa ya aina gani na ni kwa nini inaambatana na hii dua ya Fathul Jasad?
Naam, kama tulivyosema mwanzo kwamba mwili unabebwa kiza.
Ndio. Ndio.
Dua ya Fathul Jasadi kazi yake ni kusaidia kuondoa kile kiza kilichokuzunguka, ama kiza kinachosababisha biashara zisiende, ama kiza kilichokuzunguka kinasababisha ndoa usipate, au kiza kinachokusababisha labda usipate kazi, au kiza kinachosababisha kilimo kifeli, au kiza kinachosababisha labda ufugaji uferi, au kiza kinachosababisha harakati na mishemishe zako zozote unazozifanya katika kuhakikisha unajipatia mafanikio na kujiendeshea shughuli zako na kujipatia riziki zako zinapata vikwazo kwa sababu ya hiki kiza.
Ndio. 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 Ndio.
Na tukasema dua ya Fathul Jasadi ndiyo ufunguo, ndiyo password inayokwenda kumng'oa yule mwenye tatizo kutoka kwenye chumba chenye kiza na kumleta nje. Sasa mwanadamu anapotoka nje, ushamtoa kwenye kiza, zile athari, zile takataka, yale mabaya aliyoyapitia katika vile vifungo vya kichawi au vifungo vya majini au vifungo vya hasadi au maneno mabaya aliyolaaniwa na wazazi wake, zile chembe za vifungo zinaacha athari katika mwili.
Ndio.
Manake mwili sasa unakuwa na uchafu, unakuwa umeharibika.
Ndio.
Ni sawasawa na mtu ambaye alitumbukia kwenye shimo la kinyesi, tukamtoa kwenye shimo la kinyesi, atabaki ana harufu ya kinyesi japo hayupo kwenye shimo la kinyesi.
La kinyesi.
Sasa vipi tunamsaidia huyu kumfanya sasa aweze kukaa na watu wengine na kuonekana wa thamani? Ndiyo maana tunapata kitu maalum sana ambayo ni dua au dawa maalum ya Mau Mushammas. Mau Mushammas ni dawa. Mau Mushammas ni dawa. Ni dawa ambayo hii ndiyo maajabu ya maji. Mau Mushammas ni dawa ya maji. Ni maji, maji, maji. Nazungumzia maji. Yaani nazungumzia maji tiba. Haya maji haya tunayokunywa haya maji haya. Haya kitu kikubwa sana. Nikiyazungumza maji, aya za Qur'ani zimekuja nyingi juu ya kuyazungumza maji. Lakini nataka niizungumze aya moja iliyopo katika sura ya 21 aya nambari 30 ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wapinzani wa Qur'ani, wale wanaopinga kwamba Muhammad si mtume wa Mungu, Uislamu si dini ya haki, mafundisho ya Qur'ani si ya kweli.
Ndio.
Qur'ani inatoa question, inatoa maswali lakini ya kitaalamu, ili kumfanya yule anayesikiliza stori hii aone huyu aliyeuliza hili swali sio binadamu, huyu atakuwa aliyeumba.
Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaopinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Hapa ndio tunazungumzia the Big Bang Theory, yani ule utaratibu wa kupasuka kwa Big Bang, ule mlipuko mkubwa ulioumba ulimwengu.
Ndiyo.
Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Baada ya kusema mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha akavilipua, Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, na tukafanya na tukajalia na tukawezesha kila kitu kupitia maji tukakifanya kuwa hai. Yani Mungu anaonyesha kila kitu duniani, chochote unachokiona kiko hai, basi asili yake ni maji, na hakiwezi kubaki hai kama hakuna maji, na hakikuumbwa kuwa hai isipokuwa kimetokana na maji. Yani maji ndiyo msingi unaobeba uhai wa kila kiumbe. Sasa hii dua mau mushammasa ni moja kati ya dua ambazo zina uwezo mkubwa. Amini, hii mau mushammasa ni moja kati ya dawa zenye uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe mwanadamu, kwa sababu hapa yanachukuliwa maji. Sasa maji haya sio ya kunywa tu kama haya, sio tu yakikaa kwenye glasi hivi yanakuwa tiba. Haya kazi yake kutibu kiu tu, lakini maji haya yanaweza kufanya vitu vingine yakifanyiwa dua.
Ndiyo. Yakifanyiwa dua.
Sasa sio tu yakifanyiwa dua, kuna vitu vingine. Ndio maana dua inaitwa, amini, dawa inaitwa mau mushammasa.
Mushama
Kwa nini mau mushammasa? Yameitwa mau mushammasa kwa sababu maji haya yanahitaji mionzi ya jua. Kitu cha kwanza, yani haya maji yenyewe yanahitaji mionzi ya jua, na mionzi ya jua ni kitu kikubwa sana.
ya jua.
Jua na mionzi ya jua ni kitu kikubwa sana. Angalia Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali ndani ya Qur'ani, nitazitaja chache ili kukuonyesha kwa nini mau mushammasa ni katika dawa muhimu unatakiwa kuwa nayo, na ndiyo dawa inatoka kwa mara ya kwanza mwaka 2024 Tanzania. Haijawahi. Yani ndio mara yetu ya kwanza tunakwenda kuitoa.
Mashallah.
Ni katika hazina zetu kubwa kubwa tulizozihifadhi ambazo sasa tunataka tuziweke kwa jamii. Mau mushammasa, maji ya jua, maanake yanaitwa mau mushammasa, maji ya jua. Yani lugha nzuri, mau mushammasa ni maji ya jua. Kiswahili unaweza ukayaita maji ya juani au maji ya jua. Sasa kwa nini yanakuwa maji ya jua? Mau mushammasa kwanza yanatekwa maji maalum yanayotokana na mvua inayodondoka.
Ndiyo.
Yani inatakiwa mvua ikingwe kutoka juu bila ya kuwa na chombo inachoangukia, alafu yale maji yakadondoka sehemu nyingine. Mfano maji yamedondoka kwenye bati alafu kayakinga. Mau mushammasa hayachukuliwi hivyo.
Ndiyo.
Mau mushammasa inachukuliwa kwanza, vyombo vinategwa mahala pawazi, alafu mvua ikinyesha yale maji yanatumbukia katika vile vyombo tofauti tofauti. Alafu yale maji yakishahifadhiwa kwenye vyombo, unasubiriwa muda wa jua. Wakati jua linatoka kuanzia saa 5, saa 6 jua limeshakuwa kali. Inachukuliwa vyombo vya bati.
Ndiyo.
Vyombo vya bati kama masufuria ama masahani ambavyo vinashika joto na moto.
Vya bati kama masufuria. Ndiyo.
Yale mau mushammasa yanatiwa katika vile vyombo.
Ndiyo.
Sharti lake kile chombo kisiwe kimetumika kwa kupikia au kulia chakula. Ndo sharti lake la kwanza.
Kwa maana hiyo kiwe kipya.
Kipya kabisa. Alafu yale maji sasa yanaanikwa kwenye jua, kwenye kile chombo ambacho hakijawahi kutumika na mtu yoyote.
Yoyote.
Sasa haya mau mushammasa, yani haya maji sasa yakishaanikwa, yanaanikwa siku 7 tofauti tofauti. Yani yanaanikwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Siku zote 7 yanakuwa yameanikwa. Kila siku yanaanikwa. Yakishaanikwa kila siku kwa hizi ile siku 7, yale maji baada ya pale yanakuwa yamepata mionzi ya jua kwa siku 7. Kwa nini yanatakiwa yapigwe na mionzi ya jua? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, washamsi wadhuhaha,
Ndiyo.
Dokta, kabla hatujaenda kwenye hiyo stage nyingine, nataka nimwambie mtazamaji uspecial wa hii dawa Maumushammas.
Naam.
Cha kwanza kabisa ni maji ambayo ameyatengeneza Mwenyezi Mungu. Na nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba kumbe kila kitu ambacho kipo duniani ambacho kina uhai kimetokana na maji. Kwa maana hiyo sasa hii dawa inagusa kila kitu ambacho kina uhai.
Naam.
Na hata mazingira ya utengenezaji wa hii dawa ni natural kabisa.
Kabisa.
Kwamba haya maji yanahitaji mionzi ya jua.
Ndio.
Haya maji yanatoka moja kwa moja kwenye mvua, hakuna bati kupitia wala hakuna njia yoyote, yanatoka direct kutoka kwenye mvua juu kuja kwenye chombo.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha hapo yanawekwa kwenye vyombo vya bati, yanawekwa ili yapigwe na mionzi ya jua.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo nimejua kwamba hii Maumushammas ni special sana kwa sababu imechanganyika na vitu ambavyo vyote ameviumba Mwenyezi Mungu kwa uhalisia, jua, mvua. Umeona? Dokta, sasa tuendelee kwa tumeshajua kwa nini hii Fathul Jasad inaambatana na Maumushammas.
Ndio.
Sasa tuendelee. Kuna nini zaidi special kwenye hii dua na maji?
Special ni hili ambalo nimekuwa nikiendelea kulieleza hapa kwamba mau mushammasi baada ya maji kukingwa na kuanikwa kwenye jua na yakapata mionzi ya jua kwa siku 7 tofauti kama ambavyo tumeeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, washamsi wadhuhaha.
Ndio.
Aya hii Muislamu yoyote duniani anaijua aliyesoma Qur'ani.
Ndio.
Na neno hili washamsi wadhuhaha, Mwenyezi Mungu anaapa. Anaapa, yani naapa kwa jua na mwangaza wake. Hebu fikiria Mungu anapokitaja kitu ambacho kakiumba mwenyewe alafu anakiapia. Ona we unapotaka kufanya uzito kwa yule unayemhadithia ukweli wako unamwambia wallahi. Angalia we unapoapa unataka kufanya uzito kwa yule unayetaka kumwambia mama yangu na kuapia. Yani unaonaje? Ona thamani ya huyu unayemtanguliza kwenye kiapo. Manake huyu unayemtanguliza kwenye kiapo anakuwa mkubwa na wenye thamani kwa kile unachotaka kukithibitisha.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaviumba viumbe vyote, viko viumbe kavipa utukufu. Ule utukufu wa vile viumbe Mungu alivyoupa, akalazimika kuonyesha thamani yake kwa kuapa kwa vile viumbe. Kaviumba mwenyewe, lakini kutaka kuonyesha uspeshi wa vile vitu, Mungu katumia kiapo kuvionesha vile vitu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema washamsi wadhuhaha, anaapa kwa jua na mwanga wake. Maana yake mwanga wa jua na jua ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kwa nini Mungu anasema washamsi wadhuhaha? Anaapa kwa mwanga na jua na mwanga wake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 78 aya nambari 6, anasema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema waja'alna nahara maasha, waja'alna nahara maasha, ameujalia kuwa mchana ndiyo maisha, ameujalia kuwa mchana ndiyo uhai.
Ndio.
Na kule tumeona Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, huku Mungu anasema waja'alna nahara maasha. Kwa hiyo maji na mchana vyote ndio vinatengeneza uhai na maisha. Yaani pasi na maji na mchana hakuna uhai na maisha. Mwenyezi Mungu ameufanya uhai na maisha vimekuwepo kwa sababu ya uwepo wa maji pamoja na mwanga wa jua. Sasa mau mushammasa, maji yakishapigwa kwenye ile mianga ya jua, ziko dua sasa zinasomwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna dua maalum ambayo inasomewa katika maji haya, na dua hii ya dawa hii ya mau mushammasa, ili uisomee ipasavyo, sharti lake kuna dua zinasoma usiku na kuna dua zinasomwa mchana ndani ya hayo maji,
Kwa nini? Kwa nini?
kwa sababu ziko sihiri zimefanywa usiku, viko uchawi mtu kafanyiwa usiku, ukiufungua mchana ufunguki. Uko uchawi mtu kaufungua mchana, ukiufungua usiku huwezi kufunguka. Na uchawi unafungwa maeneo matatu: ima jua linachomoza, au jua limesimama, au jua linazama, au katikati ya usiku.
Ndio.
Maeneo hayo matatu tu ndo watu watarogwa. Maeneo hayo matatu ndo watu watafanyiwa mabaya. Sasa ikifanywa dua usiku na mchana kwenye maji haya ambayo ishapata mionzi ya jua yenye nguvu kwa kipindi cha siku 7, dua hii ina uwezo wa kwenda kufungua Tatizo lolote katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Ukiwa na shida ya uzazi utafungua, ukiwa na shida ya kazi utafungua, ukiwa na shida ya biashara utafungua, ukiwa na shida ya kilimo utafungua, ukiwa mfugaji utafungua, ukitaka uongozi utapata, ukitaka ukubwa utapewa, ukitaka cheo utafanikiwa.
Ndio.
Ili mradi sasa maji haya uyatumie, alafu yawe kama dawa baada ya dua ya Fathul Jasadi.
Ndio.
Yaani kishafunguliwa dua sasa ya Fathul Jasadi, tunakupa maji haya uyatumie sasa, ndiyo maji haya yatakwenda kubadilisha hayo yaliyokuwa yakikusibu kwa muda wote na kukupa mazuri uliokuwa ukiyatarajia kwa muda wote. Naam.
Alhaji, wakati unaelezea nimejaribu kuangalia uspecial wa hii dua.
Naam.
Sasa nimeuliza maswali yote lakini nataka nijue kwa nini hii dua, haya maji yanafanyiwa dua siku 7?
Naam.
Kwa nini sio siku 5? Kwa nini sio 3? Kwa nini sio 2? Kwa nini siku 7?
Dua inafanywa siku mbili tu. Amini, siku moja tu, usiku na mchana. Dua ile kuyasomea ni siku moja tu, usiku yanasomewa na mchana yanasomewa. Kuna kisomo cha usiku na kina kisomo cha mchana. Kile kisomo cha usiku kina aya zake na kisomo cha mchana kina aya zake. Kuna adhkari za mchana na kuna adhkari za usiku, zote zinasomewa. Lakini kwa nini ile mionzi inatakiwa yale maji baada ya kukingwa yawekwe kwa muda wa siku 7 katika mwanga? Kwa nini? Kwa sababu wiki moja ina siku 7.
Ndio.
Yani ina Ijumaa mpaka Jumaa Alhamis.
Ndio.
Na mtu akifanyiwa chochote kile cha kishirikina au akifanyiwa jambo zuri lolote lile, atalipata ndani ya siku 7. Yani hakuna mtu anaweza kupata jambo nje ya siku 7, hakuna. Sema mimi jambo langu alikuwa Jumatatu wala alikuwa Jumanne, mimi jambo langu lilikuwa nje ya siku hizo 7, haliwezekani. Iwe utapata maradhi ndani ya siku hizo, iwe utapata faida, mtoto, nyumba, gari, uteuzi, chochote kile cha faida au cha madhara utakipata ndani ya siku 7.
7. Ndio.
Sasa tunataka miale ile ya siku 7 kwa sababu mwanga wa jua unapokuja duniani unasukumwa na malaika, unakuwa na nguvu ya kiungu. Kwa sababu spidi ya mwanga kutoka kwenye jua kuja duniani ni spidi ya kiungu, sio ya kibinadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kutumia hiyo.
Ndio.
Sasa tunachotaka tupate ile nguvu ya kiungu inayoshuka katika mau, katika yale maji ambayo pia yamekingwa kutoka mawinguni, ambako haliendi wingu mahala likasimama likanyeshesha, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewatuma malaika wakalibeba wingu.
Ndio.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, sisi ndio ambao tunawatuma malaika wakalisukuma wingu la mvua mpaka mahala tunapotaka mvua inyeshe.
Ndio.
Maana hainyeshi mvua sehemu mpaka kuna kundi la malaika limelishikilia wingu la mvua ili mvua inyeshe hapo. Ndio maana wingu linaweza kukaa hapa likatunga hapa, ukapiga upepo mvua ikanyesha Mbagala. Kwa nini? Kwa sababu malaika wanaamrishwa hilo wingu likanyeshe wapi na kwa nini linyeshe hapo. Sasa hayo maji tukishachukua na hizi mionzi zikifanyiwa dua siku 7, kuna siri kubwa. Lakini sio hiyo tu.
Ndio.
Siku ziko 7, mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, mwanadamu ana tundu 7, Safa wal Marwa pale wanazunguka mara 7, mabara makuu duniani yako 7. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika namba 7. Ndio maana tunalazimika kuweka maji haya katika kuyaanika kwa siku 7 ili kukuondoa nuksi na mikosi na vifungo. Na kumbuka maji haya yanapopigwa juu yanachemka na kuwa ya moto. Na maji ya moto ndiyo maji yanayotibu mwili wa mwanadamu ambao umepatwa na madhara ya shetani. Rudi katika kisa cha Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, alipougua miaka 18 miezi 6 wiki 3 na siku 3.
Ndio. Ndio.
Mungu siku alipotaka kumpa matibabu Nabii Ayubu, Mwenyezi Mungu alimwambia tikisa mguu wako wa kulia utakuteremshia chemchemu ya maji ya baridi, mguu wako wa kushoto itakutolea chemchemu ya maji ya moto.
Moto.
Ya baridi akaambiwa anywe yale ya mguu wa kulia, ya moto akaambiwa aoge ambaye alikuwa mguu wa kushoto. Ndio pale pale makovu na vidonda vyote alivyougua Ayubu vikapona pale pale, akawa mzima kuanzia wakati ule.
Aisha.
Kwa kuna umuhimu sana kutumia maji haya ya jua au dua hii au maji haya mau mushammasa, ambayo ni maji muhimu sana, ni mau yenye dua kubwa sana, yenye baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni product ya kwanza Islaah Islamic Foundation tunaitoa mwaka 2024, na huwezi kuipata isipokuwa katika dua itakayofanyika tarehe 9 hadi tarehe 14 Mwenyezi Mungu akipenda, hapa jijini Dar es Salaam. Kwa wale wanaopatikana nje ya nchi ya Tanzania, hii zawadi maalum tunaituma bila ya wasiwasi wowote. Nchi yoyote duniani unaipata. Kikubwa utahakiki ushiriki Katika dua ili na wewe uingie katika dua, afu tunakutumia dawa unakwenda kutumia. Na kama umeshindwa kushiriki baada ya hapa ndio utakuwa umeiona, utapiga simu, tutakupa utaratibu wa kufanyiwa dua ya peke yako ya Fathul Jasadi, kisha tunakutumia mau mushammasa yatakutibu na utaona mafanikio katika maisha yako biidhnillahi karimu.
Inshallah. Mtazamaji, tumepata kujifunza dua ya Fathul Jasad ni nini, lakini pia dawa ya Maumu Shammas ni nini na ni kwa nini hivi vitu viwili vinaambatana. Hii dua Alhaji amesema inafanyika tarehe 9 mpaka tarehe 14. Hakikisha uikosi kwa sababu itafungua vitu ambavyo vinakusumbua ndani mwako, sio nje kwako. Utengeneze kwanza ndani halafu ndio utengeneze nje. Hakikisha hii dua huikosi. Jina langu ni Barkisi, nilikuwa na Alhaji Dr. Sulle na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.